Asante sana kwa mimi kuwa hapa. Dadangu, najua wakati wa serikali ya DP nilikuja kwa uwanja huu kwa siasa miaka hiyo ya zamani. Mimi nataka kuja kuambia kitu moja, wana Taveta, mujiandae na mama na gavana wa hapa, muweke mabasi sawasawa, matatu sawasawa. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu muje Nairobi tusherekee ushindi wa baba. Tusherekee nini? Mimi ni kuweka, ninaweka Nairobi iwe sawa sawa. Mimi ninatengeneza maua, naweka maua vizuri Nairobi. Lakini kuna kitu ninataka kusema baba. Kuna kitu baba hujajua. Makaburi ya Nairobi. Makaburi ya Nairobi baba. Na ninataka Musalia Mudavadi asikie. Musalia Mudavadi asikie. Ndugu yangu, wacha baba asikie Junet kidogo. Junet, nataka baba asikie hii maneno. Mimi nataka kusema makaburi ya Nairobi. Na baba ninataka usikie hapa. Mzee ambaye anaitwa John Gakuo. Na kila mtu alijua John Gakuo. John Gakuo alikufia jela. Hakukula tandururu ya makaburi ya Nairobi. Ilikuliwa na Musalia Mudavadi. Ilikuliwa na Musalia Mudavadi. Mimi ninataka kumwambia Musalia Mudavadi, yule deputy town clerk ambaye alipea yeye pesa ya makaburi anaitwa Mere Ng'ethe, ako miaka 7 prison pale Lang'ata. Mimi namuuliza Mudavadi, huyo mama aliumpa wewe pesa, anakufia huko, watoto yake ni wagonjwa, tafadhali enda uangalie yeye. Enda uangalie yeye. Enda uangalie yeye. Mimi ninataka niwaambie hivi, mukichagua serikali ya wezi wa mashamba na ya makaburi, si munajua mwizi wa mashamba ni gani? Mumesikia mwizi wa makaburi ni nani? Hawa watu ni wezi. Mambo ya Golden Park, ile nyumba ambayo ni ya Kamlesh, ndio Musalia Mudavadi anakaa saa hii. Na anajifanya yeye ni mweupe kama pamba na ni mwizi yule mkubwa. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya ni lazima muangalie. Sisi kesho baba tuna mkutano mkubwa sana. Sisi Central kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wacha wewe mkumbafu unasema wewe ati ndio mkubwa wa Central. Wewe huwezi kuwa mkubwa wa Central. Central ina baba moja anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tuko na mkutano na yeye kesho, tutoe uamuzi. Na baba, kura ikipigwa saa hii Central already ile kura inatakikana, baba wewe ni president wa Kenya. Ile kura sasa Uhuru anatuletea, atatuletea kulete governor, atatuletea kulete mjumbe, atatuletea ya kulete MCA, lakini hii ingine tumeshampitisha huyu mzee. Watu wanasema wale wakora ati huyu ni project. Mimi nataka kumwambia Ruto leo mchana, huyu mzee alikuwa miaka 10 jela, ndio wewe upate uhuru wa kumutuzi vile unamtuzi saa hii. Sasa ukisema huyu mtu ni project, aibu kwako, hata dunia inakuona wewe ni mkora na mkora ya ajabu. Asanteni sana, Mungu awajibu.